Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku maalum kwa ajili ya idara yetu ya wanawake. Ninashukuru sana, mmekaa mnapendeza, mmevaa vizuri, na mimi nimo. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tafadhali kaa mkao mzuri. Leo tunahudumiwa na wanawake.
Baba, miluzi miluzi haitoshi. Kama unayo amani punga mkono namna hii. Kama unayo amani punga mkono. Amina, amina. Mungu awabariki. Hamjasita kuwa nasi WWK tangu tumeanza siku ya Jumatatu hata leo. Makofi hayatoshi jamani. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu, tunawashukuru sana. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia kupitia jina la Yesu aliye hai. Kama idara ya WWK tunazo shukrani nyingi kwa Bwana, maana ametuwezesha tangu tumeanza siku ya Jumatatu. Tunashukuru kanisa zima, tunashukuru kwa maombi yenu, lakini kwa ushirikiano wenu hata leo mpo wala hamjachoka. Makofi jamani kwa ajili ya Bwana Yesu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki wazee wa kanisa, mchungaji wetu kiongozi Daktari Eliud Amos Kalinga pamoja na mama, lakini na kanisa lote kwa ujumla. Tumetambua sana uwepo wa CMF. Mungu awabariki sana. Naomba wanawake mnisaidie kuwapigia makofi na vigelegele CMF. Wamefanya kazi iliyo nzuri sana. Na nikisema CMF maana yake wanaume wote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki idara zote, tunawashukuru sana. Lakini kipekee kama idara ya wanawake tunamshukuru Mungu sana kufika siku ya kilele ya idara yetu. Na tunalo andiko zuri linalosema, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Lakini pia tunasema leteni sadaka mje mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wanawake wote tutasimama tuliseme andiko letu, na nimeshakwisha kulisema. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana Yesu. Amina. Kama idara ya wanawake tunamshukuru Mungu sana kwa somo hili zuri ambalo ametupa. Kama idara ya wanawake tunaleta sadaka sisi pamoja na watoto wetu na waume zetu na familia zetu, kwa umoja na kwa pamoja tunazileta madhabahuni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Nitaimba, nitaimba, haleluya, haleluya. Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku. Nitaimba haleluya asubuhi,
Huku juu, mbona mmekaa? Naomba tusimame. Amina. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Amina. Mungu awabariki. Naomba tumshangilie Bwana kwa ajili ya siku nzuri. Naomba tupige makofi kwa ajili ya siku nzuri ya wanawake. Amina.
Twendeni twendeni tukatoe sadaka zetu. Twendeni tukatoe. Chi chi chi. Twendeni tukatoe. Twendeni wote. Twende wote. Twendeni tukatoe. Kina mama twendeni. Na wa baba twendeni tukatoe. Wanakwaya twendeni tukatoe. Kina mama twendeni tukatoe. Twendeni tukatoe. Twendeni tukatoe. Twende wote twendeni tukatoe. Tululu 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 tulululu tululu. Twendeni wote. Twendeni sadaka zetu. Twendeni tukatoe. Waumini twendeni tukatoe.
Tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Wanawake! Wanawake! Mimi ninavyoimba ngonjera ya kwanza kwa sababu ni ya kumshukuru Mungu. Wote tusimame hivyo hivyo. Mungu wetu ni mwema. Tumefika siku ya leo. Tunayo furaha kubwa kusherehekea sikukuu yetu 2025. Wanawake!
Jeshi kubwa.
Tumekuja tena mbele yenu. Hatutakuacha Mungu mpaka ukamilifu wa dahari. Wanawake tukae msikilize ngonjera zingine.
Jamani kwa wanawake kumenoga. Ikifika Jumanne njoo kwenye idara tujifunze kumjua Mungu, mapishi, uwekezaji na ujasiriamali.
Wacha.
Hatutamwacha Mungu mpaka mwisho wa dahari.
Amen.
Leteni sadaka. Njoeni mbele za Bwana. Sadaka nzuri inaugusa moyo wa Mungu. Sadaka yenye kupendeza ni harufu nzuri kwa Mungu. Hatutamwacha Mungu mpaka ukamilifu wa dahari.
Mwabuduni Bwana kwa uzuri na utakatifu wake. Tetemekeni mbele zake enyi watu wote. Hatutamwacha Mungu mpaka mwisho wa dahari.
Mwanamke amka, unalalaje mpaka kuna kucha? Amka usiku wa manane, omba bila kukoma. Mwanamke ukiomboleza kwa Mungu, hakika mbingu zitafunguka. Hatutamwacha Mungu mpaka mwisho wa dahari.
Amin. Mpaka ukamilifu.
Mwanamke usijidharau. Mungu amekuamini. Wewe ni mwanajeshi wa Bwana. Beba silaha ya maombi, alafu tembea kifua mbele. Hatutamwacha Mungu mpaka mwisho wa dahari. Hatutamwacha Mungu mpaka mwisho wa dahari.
Wanajeshi mpo? Ni muda wa kurudi kambini. Tujifunze kupambana. Kambini kwenyewe ni kwenye siku ya idara. Kanisa latutegemea, watoto pia watutegemea. Hatutamwacha Mungu mpaka ukamilifu wa dahari. Hatutamwacha Mungu mpaka ukamilifu wa dahari.
Haleluya! Alafu mimi nataka wanawake kweli msimame.
Mwanamke usimame. Wanawake wote tusimame mwe. Mwe, wanawake mwe tusimame mwe. Haleluya. Sasa tega sikio. Ni ndio hiyo hiyo. Mwanamke usijisahau kutafuta hela. Yaani pesa. Yaani pesa. Muombe Mungu sana upate hela. Tukarabati kanisa letu. Mwanamke pesa haikufati. Pesa inatafutwa popote. Hatutamwacha Mungu mpaka ukamilifu wa dahari.
Hatutamwacha Mungu mpaka ukamilifu wa dahari.
Mwanamke wewe ni nguzo. Pambana usiregee. Kweli mwanamke ni nguzo, natakiwa upambane usiregee. Nguzo usimamishwa imara bila kutikisika. Mwanamke usilegee, pambana usimame. Hatutamwacha Mungu mpaka ukamilifu wa dahari.
Hatutamwacha Mungu mpaka ukamilifu wa dahari.
Mungu ametuamini, nasi tuwe waaminifu. Tuache mchanganyo, tuwe na tabia njema. Hatutamwacha Mungu mpaka mwisho wa dahari.
Hatutamwacha Mungu mpaka mwisho wa dahari.
Kanisa kwa ujumla, tusimame kwenye nafasi zetu. Mwaka wa maono yangu, hakikisha unatimiza maono yako. Zaidi, tusimwache Mungu. Mwakani tuonane tena majira kama haya. Hatutamwacha Mungu mpaka mwisho wa dahari.
Hatutamwacha Mungu mpaka mwisho wa dahari. Haleluya. Tumshangilie Bwana. Wanawake, hatutamwacha Mungu. Hatutamwacha Mungu. Amina, tukutane tena mwakani. Karibuni Igizo.
Lakini Mama Suzi, Atakubali kweli kuondoka leo?
habari ya saizi?
Nzuri.
Eti
Mama Suzi, napoingia hujaniona?
Atakubali sana.
Nimekuona, kwani kuna tatizo?
Chama.
Mama Suzi, naleta zawadi, una chati Mama Suzi.
We Suzi, pokea zawadi hiyo.
Hapo watakuja shoga.
Nanga amekuja nayo, pokea iandae.
Kwa kweli wanawake wa saizi.
Machumda.
Kweli.
Huu muda natakiwa nikawatembelee rafiki zangu. Maana huu ni muda wa umbea huu. Mwanamke umbea.
Shoga.
Masuzi.
Shoshi, mambo ndio hayo.
Nikwambia shoga, leo kuna matikiti. Maparachichi ndio siseme.
Sasa mimi naingia una chati. Masuzi, simu ni ya muhimu kuliko mimi mume wako.
Mwanaume una faida gani hata nikichati? Ah, ndio maisha ya saizi. Sio kila muda kumheshimu mwanaume ni hasara.
Jamani.
Kweli nimeamini. Ndoa za saizi ni moto.
Twende kwa shoga yetu,
Naingia mume wake, nimebeba zawadi, lakini anaendelea kuchati. Jamani, hata kama ni mtandawazi, hizi simu zitawaharibu wanawake wengi.
Ndio
Ndoa kweli zitakuwa ni ndoa hizi.
Hey.
Mungu nisaidie.
Ndio ndoa hiyo.
Maisha ya ndoa ni utumwa.
Ni utumwa Bora tukutane
Tena ni shida. Jipe la mwenyewe.
Jipe la. Hey. Hey. Hey, nani aolewe?
Suzi anakuja, Mama Suzi.
Mama Suzi.
Hey.
Shoga.
Hey. Shosti.
Tupe ubuyu.
Leta ubuyu.
Leta ubuyu shoga.
Ndugu zangu. Nataka niwaambie. Mwenzio si mume wangu.
Mume yupi huyo? Mume yupi?
Yule yule ndugu
Pana mume pale.
Pana mume.
Tupe story ya hey. Huku ndio kwenye mambo huku.
Ametoka huko. Napambiwa keti. Napambiwa keti nikasema Wewe naingia ni nani?
Pambio ndio nini? Ameokoka?
Hivyo hivyo naendaga
Watu wa kulialia hawa hana lolote.
Sasa nikashangaa nasema eti nimpokee kifungashio amekuja na vitu.
Mtoto yupo.
Hapo umekomaa. Mwanaume saizi anajibebea. Mwanaume ni nini?
Ndio nikaa nashangaa nikasema Niende kwa rafiki zangu.
Mwanamke pesa. Mwanamke pesa wewe.
Vipi jamani, habari za kwema, matikiti yameshuka.
Yameshuka nakwambia.
Tuangalie tu hela.
Ndio.
Mambo ya kanisani tutayaweza?
Hatuyawezi.
Yamepitwa hayo.
Wache kazi zako, tunaenda kanisani.
Mara
Mara sikia eti. Kwenye idara, sijui idara ina nini?
Idara gani? Mwenyekiti mwenyewe nikwambie, mwenyekiti mwenyewe tabu tupu, hana lolote.
Si ndo nashangaa.
Kazi kujichola tu, kujichola tu.
Si ndo nashangaa. Ndio maana nikamwambia wewe babu usinitishe.
Hakuna kutishika.
Alafu ndugu zangu njoo niwaambie. Ana mdomo. Yule baba muda huu. Tuonane kesho naondoka.
Mama, kuna jambo linanisumbua.
Ndiyo mama.
Hili jambo naona wewe ndio utakaye kwenda kulitatua.
Ndiyo.
Maana mimi nimeshindwa.
Ndiyo.
Nimejaribu kuomba msaada kwa mwenyekiti wangu wa wanaume, pia naye ameshindwa juu ya jambo hili.
Ndiyo.
Mke wangu kila Jumanne naaga anakuja kwa wanawake. Sadaka nampatia, hela ya michango nampa, lakini isitoshe anachojifunza sikielewi. Nyumbani ninavyorudi nasema labda leo nikanywe chai nyumbani, nakuta chai hajaandaa. Mara nyingine natoka na lambo, ninavyofika anaendelea kuchati. Nafika pale mfanyakazi ndiye anaanza kuniandalia chakula. Kweli mamangu, sifurahishwi na hiki kitendo. Naomba unisaidie, wewe ni mwenyekiti wa wanawake. Najua wanawake wote wanakutegemea wewe. Naomba unisaidie.
Nimeshangaa sana. Mama Suzi huyu ninayemfahamu. Mama Suzi. Mama Suzi ndiye anayefanya hayo?
Mama.
Unaona hasara ya kutokuja kwenye chama?
Tena.
Mama Suzi wako sijawahi muona kwenye chama.
Unaongea kweli?
Hata hivi ninavyosikia, unavyoniambia hapa nashangaa.
Mungu wangu nisaidie.
Anaomba na sadaka anakuja kwenye chama.
Nampa sadaka mamangu na michango yote.
Na michango.
Mwaka huu ameniambia anatoa 100,000 na nimempatia yote.
Hatujaziona. Huyo Mama Suzi huyu. Muda unapofika, muda ule wanasema wanawake wote tubaki. Huyu Mama Suzi anakuwaga wa kwanza kukimbilia mlangoni kule.
Mungu nisaidie.
Ndio maana nimeshangaa hayo unayoniambia kwenye chama. Mwana double double K anayehudhuria kila siku kwenye chama akayafanye hayo, haijawahi tokea.
Mungu wangu nisaidie.
Huyo mama basi kuna mahala anajifunza.
Huyo mwanamke atakuwa amekuwa malaya nini?
Sijajua.
Anakuwa wapi?
Kwenye chama cha kina mama tunafundishwa mafundisho mazuri.
Na hizo pesa anapeleka wapi?
Wanawake wanaokuja kwenye chama cha kina mama wanajitambua. Ni wanawake watiifu, wanawake wanaowatii waume zao, wanawapikia waume zao, wanawafulia nguo na kunyosha.
Mungu wangu. Wenzetu wanalaa.
Na kule kwenye chama tunajifunza kupika, tunajifunza jinsi ya kuwatunza waume zetu. Sasa mimi nashangaa huyo mwanamke ni chama gani anachoendaga?
Kweli.
Uwe na amani.
Asante.
Hakuna jambo linaloweza kushindikana mbele za Mungu.
Asante. Asante mama. Naona twende wote leo leo mama.
Hapana, nenda kafike alafu mimi nitakuja.
Haya mama, nashukuru. Bwana u sehemu yangu. Watoto wameshindeje?
Watoto sijui wapo jikoni huko, watakuwa wameshinda vizuri.
Watoto wako jikoni Masuzi?
Kuna kaka yangu mmoja. Kuna kaka yangu mmoja. Nilikuwa nasalimiana naye bwana. Kwa hiyo unakuwa kama unanipotezea vile muda.
Yaani kaka ni wa muhimu kuliko mume wako.
Hiyo sasa ndoa ni nini?
Mama Suzi, Masuzi ni heshimu.
Nimejisahau mwe za kazi mume wangu. Za kazi baba.
Nzuri.
Asante baba. We Suzi. Baka amefika huko, mwekee maji bafuni.
Jamani, nasikia wenzetu wanafuliwa nguo, wanapikiwa chakula, wanapelekewa maji bafuni. Yesu wangu nisaidie. Nani atanisaidia mimi hili jambo?
Umeongeaje?
Mume wangu, mke wangu.
Umeongea kuhusu nani? Labda ukaolewa huko. Kwa wapi? Umeongeaje hapo? Nitakuwa sijakusikia. Unasemaje?
Mungu nisaidie.
Wengine?
Nikosea kukuoa Masuzi?
Jamani mwe.
Masuzi.
Mume wangu tukosane hayo hayo. Njoo tuendelee tu na maisha tulionayo.
Haya bwana. Karibu mamangu.
Asante. Habari za hapa nyumbani jamani.
Karibu kwenye kiti mama. Mwenyekiti, naomba ukae kwenye kiti.
Asante.
Karibu mamangu.
Jamani, habari za hapa nyumbani?
Salama Mwenyekiti, karibu.
Asante.
Karibu mwenyekiti.
Asante.
Karibu mwenyekiti wangu.
Asante. Mnaendeleaje?
Hapana, vizuri mama.
Hajambo baba Suzi.
Hey, mzima.
Na watoto?
Wazima mama. Karibu kiti mwenyekiti.
Asante.
Karibu. Hey, mwenyekiti umenishtua. Karibu.
Hapana, usishituke. Kuna malalamishi alileta mme wako.
Mme wangu?
Ndio.
Mme wangu baba Suzi?
Ndio.
Ehe.
Mnaishije hapa nyumbani?
Mme wangu tunaishi tu vizuri. Kwani kuna tatizo?
Hapana, hamna tatizo. Nataka kuelewa mnaishije hapa nyumbani?
Mwenyekiti, Vizuri tu mwenyekiti wangu wa wanawake.
Baba Suzi alikuja kalalamika maneno fulani kuhusu wewe. Unajua mwanamke unapokuja kwenye chama cha kina mama, alafu baba analalamika nyumbani, kesi inakuja kwa viongozi wanaoongoza chama. Nimuulize Baba Suzi, maana Baba Suzi ndiye mlalamikaji. Baba Suzi, naomba unielekeze eti mnaishije hapa nyumbani?
Mama mwenyekiti, kama nilivyokuelezea, sina lingine zaidi. Yaani nilivyokuelezea ndio vile vile. Naishi kwa shida, napata shida mimi. Sioni maana ya kuoa, sioni maana ya kuishi na mwanamke. Yaani naishi na binti wa kazi sasa. Maana naona binti wa kazi ndiye anayefanya kazi zote hapa nyumbani. Mama Suzi nikifika apokee lambo, haangalii zawadi gani nimembebea. Mama Suzi nikifika ananiambia binti wa kazi aniandalie maji, mara watoto. Nashindwa kuelewa mwenyekiti. Inaonekana kwa wanawake ndio mnavyojifunza.
Asante. Umesikia Mama Suzi?
Aha. Kumbe alikuja kwako?
Ndio.
Oh, alikuja kusemelea?
Ndio.
Aha. Basi mwenyekiti weka mmelizika. Basi olewe naye. Si hata kuja kulalamika. Jamani. Yaani huyu mwanaume, yaani tunaishi naye ndani, anakuja kukimbia kwako mwenyekiti. Alafu hey, sijui sasa hapa yani umbea umenikaba. Hey, jamani. Sasa mwenyekiti, Nashukuru.
Ndio.
Kwa vile mwanaume amesema vyote vya kwangu. Tajitahidi. Ila sasa kwa taarifa hii moja, nataka nikwambie hivi. Mimi vyote alivyokuambia ni vya uongo.
Lakini ngoja nikwambie Mama Suzi. Wewe unakujaga kwenye chama cha wanawake?
Sasa mimi mwenyekiti nakujaje kwenye chama wakati nafanya biashara? Huyu mwanaume
biashara inakufanya usiende ukosane na Mungu?
Sikiliza mwenyekiti, kuna wakati wa kazi, kuna wakati wa ibada. Mimi ibada yangu ni Jumapili kwenye chama.
Lakini nikwambie Mama Suzi. Hiyo hiyo Jumapili tukisema wanawake mbaki, wewe unakimbia mlangoni.
Matunda yanakuwa amelala.
Lakini nikwambie kitu Mama Suzi. Hayo matunda unayoyaona ni mazuri, ni kwa sababu namuona mume wako yupo.
Sawa.
Unaelewa hiyo?
Mwenyekiti, basi nitajitahidi.
Mwanaume ni wa thamani kuliko kitu kingine chochote maishani mwako. Hivi unamuona ni kwa kuwa yuko hai. Huyu Baba Suzi akiamua kwenda kutoka nje, wewe utalia. Leo unajifanya mjanja. Na inaonekana una marafiki ambao hawafai wewe.
Jamani.
Una marafiki ambao wanakuponza wewe.
Mungu wangu.
Utakuja kujuta mwisho wa siku Mama Suzi. Utakuja kulia wewe. Utakuja kumtafuta huyu mwanaume hutamuona. Utamsikia tu kwenye redio.
Mwenyekiti, basi nitajitahidi.
Hao marafiki, ninahisi una marafiki. Tena una marafiki ambao hawana wanaume. Ndio wanaokushauri. Huyo rafiki ambaye hana mume atakushauri nini? Na huyo rafiki ambaye ni mpagani atakushauri nini?
Mama Suzi. Hapo sawa. Kumekucha shosti. Tupe ubuyu, tupe ubuyu, tupe ubuyu.
Naye mwenyekiti.
Ehe.
Amekuja. Sikaja nyumbani.
Na kihelehele, kihelehele mwenyekiti kihelehele.
Kwanza nikamshangaa hivyo mtu muona. Hey. Ni mwenyekiti yule.
Si atengeneze ya kwake ndugu yangu. Yanamhusu.
Hivi wanaposema
Chama cha Mapinduzi.
Hey.
Cha CCM au cha nini?
Au cha Chadema.
Eti cha U W
Au cha kuzikana.
Nini?
Eti chama.
Ehe.
Wanasema hivi.
Ehe.
Chama eti cha U U K.
Hamna kitu, umeliwa.
Hawana lolote.
Ndo ndugu yangu.
Tena wambea wale. Wambea.
Alafu michango mara 1000 ya kujenga daraja. Nini?
Sijui darasa.
Sijui kuchonga dawadi, nani?
Hawaeleweki.
Hawaeleweki.
Masuzi, umetoka wapi?
Kwa marafiki zangu.
Tumia maiki.
Kwa marafiki zangu.
Fanya nini?
Kuna dili tulikuwa tunalipanga.
Mnapanga dili gani?
Kuna madili, mume wangu, wala hata usihofu.
Hodi.
Jamani.
Hodi.
Karibu.
Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Amina. Habari za hapa nyumbani?
Nzuri.
Wazima wote?
Asi wazima.
Amina.
Za huko tokako?
Ni nzuri. Nimekuja kuwatembeleeni.
Karibu mama.
Amina, nimewamisi.
Karibu. Nasi pia tumekumisi.
Nimewakumbuka sana.
Nasi pia.
Nimeona nikutembelee mama.
Nashukuru.
Nimeona nije nikwambie uzuri wa chama. Nimeona nikwambie kwamba kwenye chama huwa tunaenda siku ya Jumanne. Tunaanza muda wa saa 8 kuna maombi, saa 9 kuna zoezi, saa 10 ni mambo yetu ya idara. Amina.
Amina.
Kwa hiyo nimekuja kukukumbusha Mama Suzi.
Nashukuru. Nitajitahidi wiki hiyo. Wiki hiyo tu tajitahidi.
Karibu mama.
Tajitahidi.
Karibu
Tajitahidi sana, tajitahidi.
Odi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina.
Karibu sana.
Asante.
Kuna jipya Baba Suzi?
Na jipya tena ni yale yale. Bado ndoa inanisumbua.
Ndio.
Kuna waamuzi ambao nimechukua kwa sasa hivi. Yaani sasa nataka niwe mwanamke mwingine. Alafu nikioa huyo mwanamke naenda naye huko Zambia.
Baba Suzi. Baba Suzi, Baba Suzi, hilo ni jaribu lako. Sasa unaona limepamba moto, linafika mwisho.
Hapana, nimechoka.
Linafika mwisho. Ngoja niende kwa mara ya mwisho nikaongee na Mama Suzi.
Atakuelewa.
Atanielewa.
Nenda, mimi siendi huko.
Hodi Mama Suzi.
Karibu.
Habari za leo?
Salama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unaendeleaje?
Vizuri, karibu mwenyekiti.
Asante.
Karibu.
Asante sana. Sasa nimekutana na Baba Suzi tena. Mimi nafikiri tuliongea siku ile nikajua tumeyamaliza. Kumbe bado unaendelea kuleta shida kwa Baba Suzi, Mama Suzi. Sasa nikwambie kitu. Uamuzi aliochukua Baba Suzi sio mzuri.
Ehe.
Ananiambia naenda kuoa.
Kuoa?
Ndio.
Hey.
Utafurahia kitendo hicho?
Hapo mwenyekiti ni pengine. Hapo ni pengine.
Sasa kipi bora, kuja kwenye chama au kuachika?
Nafuu nianze chama. Yaani mara mia nianze chama.
Asiyesikia la mkuu unavunjika nini?
Mguu.
Kwa unataka uvunjike mguu?
Mwenyekiti.
Utamtamani yule Baba Suzi wewe?
Hapo nimeogopa mwenyekiti. Amekwambia kweli?
Ameniambia kweli. Sasa wale wambea wenzio wale unaowasikiliza wale, kawaambie kabisa kwamba mimi siwataki saizi. Kama mnataka tuwe na urafiki na ninyi kwenye chama.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe.
wewe. Mama Suzi, Mama Suzi umekutwa na nini? Una nini?
Una pepo?
Hakuna cha Bwana Yesu asifiwe. Utoe maelezo yako. Si hatuhitaji Bwana Yesu hapa.
Jamani, mimi kuanzia leo nimekuwa mwanachama.
Wa nini?
Wa WW.
Umeanza umbea. Umeanza umbea.
Sasa mtu ameenda kujiunga kwenye umbea.
Nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi mkitaka tuambatane. Mimi kuanzia leo naanza chama. Kama
umesahau?
Mimi nimeshaamua mimi. Ndoa yangu inataka kuharibika kwa ajili yenu.
Inaharibikaje ndoa? Tutaitengeneza sisi.
Sasa Njoo niwaambie.
Sisi ndio wenyewe.
Kama mnataka niseme tu cha rohoni. Kama mnataka urafiki, Twende kwenye chama.
Wapi?
Kama hamtaki urafiki, mimi leo mwisho.
Hey.
Wapi huko?
Kanisani kwa wanawake wanaojitambua.
Kwenye chama. Sasa si hatujitambui.
Kwa wakati ule wanawake. Kwa wakati ule nilikuwa sijitambui. Lakini kwa saizi najitambua.
Halafu nikwambie shoga, na huyo mwenyekiti wako sijui unajua huyo mwenyekiti anachokifanya? Anawabembeleza, mnajisogeza, anawakusanya, hana lolote yani, hana lolote. Hana lolote.
Kwa saizi
Nikwambie shoga, twende tu kwenye matikiti yetu tukauze, yameshuka machungwa kama yote.
Kwa saizi nataka niwaambie kitu.
Ehe.
Kuuza matikiti nitakuwa nauza siku zenye sio za chama.
Ehe.
Lakini siku za chama mimi na matikiti niache.
As.
Niache kabisa.
As.
Tena washauri.
As.
Tena washauri.
Mimi naona nijiuzuru tu. Niongozane na Mama Suzi.
Kweli?
Sio vizuri. Ha? Mama Suzi.
Be.
Twende wote kumbe.
Tutakuwa wote.
Amina.
Tutakuwa wote mama.
Amina.
Sasa sikia niwaambie.
Amina. Amina.
Simameni niwaambie, sikieni sasa hii na sisi tuje. Sasa mbona mnakimbia kimbia? Inatakiwa mtuelekeze uzuri wa chama.
Aha. Mimi
Wanafanya nini eh? Ehe, ehe.
kuna siku nilienda.
Alivyosema mwenyekiti ehe.
Mimi sikujua kupika chapati.
Ehe.
Lakini saizi nazipika.
Unazipika yani. Ehe.
Ile unaitwa ni tambi.
Ehe.
Changanya mayai.
Ehe.
Sikujua, lakini saizi nakangiza.
Unakaangiza.
Hapo sawa.
Kwa ndio maana nimeamua.
Kuanzia leo umbea tumeacha.
Twende Mama Suzi.
Twendeni kwenye chama.
Tumeacha. Kwa heri.
Umbea kwa heri kwenye chama.
Haleluya. Mwenye sikio na asikie, si ndio? Mwenye sikio na amina. Mungu awabariki. Basi kwa wakati huu nipende kukaribisha mwenyekiti aweze kuendelea na kitu kinachofuata.
Haleluya. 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 Wanawake, haleluya. Wanawake watangazao habari njema. Jeshi halikai chini. Jeshi haliwezi kukaa chini hata siku moja. Haleluya. Haleluya. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Naona huku juu tumekaa, tunaleta sadaka tumekaa. Jamani, hili wiki ni wiki la baraka. Ni wiki la mabadiliko. Ni wiki la kwenda salama. Ni wiki la mwanamke kujitambua. Ni wiki la mwanamke kukaa sawa. Ni wiki la mwanamke kukaa kama mwanajeshi. Wewe mwanamke ambaye umejisahau, tumekumbushwa mahali hapa. Anakutaka wewe mwanamke. Ananitaka mimi mwanamke. Sio kwamba nimekamilika. Hapana. Ili niweze kukamilika, lazima nihudhurie idara ya wanawake. Kwenye idara ya wanawake kuna mafundisho mazuri. Jamani, hiki chombo ni kizuri. Chombo hiki ni kizuri. Ninalia kwa furaha jamani mwenzenu. Asante Yesu. Oh Jesus. Nalia kwa furaha kubwa. Nasema asante Bwana kunifanya mwanamke. Asante Yesu kunifanya mwanamke wa Kalvari. Asante Yesu. Chombo hiki jamani kinamtaka binti, kinamtaka mama wa rika, kinamtaka hata bibi. Maana kwenye idara hii jamani yapo mafundisho mengi. Ni kama mlivyoona igizo mahali hapa. Wanaume wengi wanalia nyumbani. Jesus. Wanaume wengi wamesahau ibada. Ni kwa sababu ya ndoa zetu wanawake tumekosa adabu, tumekosa unyenyekevu. Lakini idara hii jamani inatufundisha kuwatii waume zetu, inatufundisha kuwalea watoto wetu, inatufundisha kuwajali ndugu zetu, Inatufundisha kuishi vyema na majirani zetu. Wakati mwingine umekuwa kero kwenye mtaa wako, lakini njoo kwenye idara hii. Utakosa muda wa kuwasengenya watu. Utakosa muda wa kumsema mume wako vibaya. Jesus. Oh, Isaramakai. Wanawake, naomba tuchukue dakika mbili tuombe rehema kwa Bwana. Tumwambie Bwana kwenye wiki letu sisi tumepona, tumekuwa salama. Tunakutaka Mungu, tunakutaka Yesu, tunakutaka kwetu, tunakutaka kwenye maisha yetu. Yeye awe kiongozi wetu. Usiwe miongoni mwa wambea, usiwe miongoni mwa kumsema mume wako vibaya, usiwe miongoni mwa kumfanya mume wako aumie, usiwe miongoni mwa kumfanya mume wako awaze mwanamke mwingine. Sai, sai. Sai, sai. Sai, sai, rabasika. Osatarabakaya. Yesu. Yesu rizika rabakai. Sai, masai rabosekere.
Asante Yesu. Jesus.
Wanawake tumeinama, tunatubu Yesu.
Wastahili we
Turehemu wanawake, turehemu wanawake.
kuabudiwa, wastahili wewe kuabudiwa, wastahili wewe
Tunataka kuanza upya tena. Tusamee Bwana, tusamee Yesu, tusamee niko. Nisiwe chanzo mimi, asiwe chanzo mwanamke huyu, bali tuwe barua njema tunakotoka.
kuabudiwa, Bwana, kuabudiwa, we ni Bwana.
Mwanamke usijitetee, wewe umeaminiwa, wewe Bwana umeaminiwa. Haleluya. Mwanamke namfananisha na kiwanda. Kiwanda cha nguo hakijitetei, hakisemi nimechoka. Wewe mwanamke ni kiwanda, hautakiwi kuchoka, hautakiwi kupumzika. Wewe ni kiwanda. Umepakata mtoto mkononi hapo, lazima umtunze, lazima akue kwenye malezi mazuri. Wewe ni kiwanda. Lakini pia haitoshi, unaye mtoto mkubwa ambaye ni mume wako, bado inatakiwa umtunze, umlinde. Sasa wewe sio kiwanda? Mwanamke wewe ni kiwanda. Haleluya. Wawezaje kujifunza namna ya kutunza? Ni kwenye idara. Ni siku yetu nzuri ya wanawake. Nataka nikukumbushe ya kwamba tunao viongozi wetu kutoka taifa, jimbo, section, mahali pamoja. Wale wanawake wangekuwa hawazai, nadhani leo tungekuwa hatuna viongozi wa taifa, si ndio? Na kwa sababu walikuwa wanazaa, ndio maana idara ya wanawake inaendelea. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Wangekuwa hawazai, basi wangeishia pale pale mwishoni. Hata wakina Faraja Amri tusingekuwa nao. Si hawajazaa jamani? Lakini hata jimbo hivyo hivyo wanakutegemea wewe mwanamke wa mahali pamoja. Wanamtegemea mwanamke binti. Sasa ukilega leo hii kwenye idara na kesho unakuwa kiongozi, utakimbia kazi. Unapokimbia kazi, adui anakupa kazi nyingine. Nikualike mwanamke mwenzangu, CMF, waume zetu, tunaomba muwahimize wamama kuja kwenye idara, na sisi tutawahimiza kuja kwenye idara yenu CMF. Haleluya. Hii idara sio kwamba iliwekwa tu mzamzaa. Ipo kitu kwenye idara. Unapokuwa mwaminifu kwenye idara, kuna vitu unapata.
Ninavyoongea hapa kuna mtu ananielewa. Wote tumetoka huko huko, lakini nakualika asubuhi ya leo, njoo ujaribu, hautaacha. Njoo kwenye idara siku moja, mwambie Roho Mtakatifu, nataka kujifunza na mimi niwe kama wanawake wengine. Hautakuja kuacha. Karibu mwanamke kwenye idara. Pesa zipo na tutaziacha. Idara yetu ni siku moja tu, Jumanne. Kazi zipo kutoka Jumatatu mpaka Jumapili. Wengine wanashinda hata Jumapili na kuwa amefungua kazi. Hiyo ni roho. Ikemee, mwambie mimi ni mwanamke, ninatakiwa kujifunza. Haleluya. Karibuni wanawake wote kwenye idara yetu nzuri ya wanawake. Karibuni sana. Tusiwe kama kundi hili la umbea la kupiga mateke maneno ya Mungu. Unasema kwenye idara kuna nini? Hakuna wanachojifunza. Njoo siku moja, mwambie Roho Mtakatifu, nifundishe hiki ambacho wanajifunza wenzangu. Hautakuja kuacha. Zaidi utakuwa ni mwalimu wa wengine. Haleluya. Lakini pia niweze kumshukuru baba yetu askofu pamoja na mama yetu. Tunawashukuru sana. Mmetuombea jamani. Wiki letu haikuwa rahisi, lakini tumemwona Mungu akilifunika hili wiki. Tumemwona Mungu akiwatumia wanawake mahali hapa. Tumemwona Mungu akileta wanawake pande zote nne wakija mahali hapa kwa ajili ya kujifunza. Baba na mama, tunawashukuru sana kwa maombi yenu. Tunalishukuru sana baraza la wazee pamoja na wachungaji wetu wasaidizi. Wako mahali hapa tangu tumeanza. Hatujaabudu bila mchungaji msaidizi. Tumeabudu kutoka Jumatatu mpaka tunamaliza, mpaka siku ya kugawana madarasa bado walikuwa pamoja na sisi. Wanawake sisi ni akina nani mpaka Mungu aweze kuachilia hivi? Ni neema ya Mungu tu ilitufunika. Ni neema ya Mungu tu jamani. Ni neema ya Mungu, tusiachilie hii neema. Tumepewa neema mara moja tu. Mwambie Mungu nisaidie niyaishi mapenzi yako. Haleluya.
Jamani, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa uvumilivu wenu. Tumebaki na mambo machache. Naomba uliopo mahali hapa usitoke, kwa sababu tunaelekea kwenye kiini cha sherehe zetu. Mungu awabariki. Ninawashukuru sana kamati ya WWK kwa kazi njema ambayo mmeifanya ndani ya wiki hili. Mungu awabariki sana. Naomba sasa kwa muda huu, ni muda mzuri ambao tunaenda kwenye tukio letu la baraka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunaenda kwenye tukio letu la baraka. Tunajua ni siku ya tofauti, kwa hiyo lazima pia kuwe na mambo ya tofauti. Ndio maana nimetangulia kuwashukuru kwa uvumilivu. Wanawake tuna mambo mengi mengi mengi. Wanaume, Mungu awabariki sana kwa kutuvumilia. Wanawake ndivyo tulivyo. Tulijifunza hata Jumatano kule, ndivyo tulivyo jamani. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutuchukulia, mbarikiwe na Bwana Yesu. Kwa muda huu niwakaribishe kamati idara ya wanawake, lakini nikaribishe kamati yetu nzuri ya maandalizi ya sikukuu. Naomba tupite mbele kwa kuokoa muda ili tuingie kwenye tukio letu. Kamati hii ikasema hatuwezi kumaliza sikukuu hivi hivi, lazima tuweke alama kidogo kwa watumishi wa Mungu ili waendelee kutuombea. Ni wasaa mzuri, hawa wanawake wana alama ya kuweka kwa watumishi wa Mungu. Ninaomba kamati muweze kukabidhi zawadi yetu. Vigelegele vingi na makofi. Basi nitaomba kwa heshima mwenyekiti pamoja na mkurugenzi mkabidhi zawadi yetu kwa watumishi wa Mungu. Wanawake, Munga Suigaga, makofi mengi kwa Bwana. Haleluya. Asante. Lakini tuna bahasha kidogo kwa ajili ya maji wanaporudi leo nyumbani, angalau wanywe maji ya WWK. Basi naomba tena mkurugenzi wetu pamoja na mwenyekiti muweze kukabidhi bahasha yetu. Makofi mengi kwa Bwana jamani, kwa ajili ya tukio hili la baraka na la kipekee.
Wanawake, Mungu awabariki kwa kazi mliofanya, na tunayo makundi mbalimbali ndani ya WWK ambayo yanamtumikia Mungu, kila mmoja kwa nafasi yake. Basi kwa makundi hayo, kwa kuokoa muda, naomba nimkaribishe mwenyekiti ayasome haraka haraka, yajipange, tusisubiri kundi moja baada ya lingine. Kwa hiyo utakapoitwa basi muwe nyuma ya wengine ili mje kwa mfululizo. Makundi ya jeshi kubwa, kama mlikuwa mjajipanga basi mjipange. Mnaanza kuitwa sasa kumshika mkono baba yetu kwa makundi yetu ya utumishi. Mungu awabariki.
Jamani, makofi mengi kwa mchungaji wetu. Asante sana. Haleluya. Wanawake. Haya, jeshi kubwa tumeambiwa tuende haraka haraka. Nadhani tunajifahamu, si ndio jamani? Tunalo kundi la Dorcas, tunalo kundi la Rebeka, tunalo kundi la Esther, tunalo kundi la kina Mariamu, tunalo kundi la kina Abigaili. Yaani ninavyoita hivyo tunaenda kujiandaa, si ndio jamani? Tuendelee kujiandaa. Abigaili, Elizabeti, Debora, Ana na Ruthi.
Asante sana. Wakati huo wakina Rebeka wanapandia madhabahu. Karibu kundi la kina Rebeka. Asante sana. Tunang'ara tukiwa shambani mwa Bwana. Haleluya. Oho. Asante sana. Hao ni kundi la mafuta wanaingia. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Wale wanawake wa kwenye Biblia, mwanamke anaitwa Abigaili alifanya vizuri sana. Asante sana, Mungu awabariki. Haleluya. Elizabeth nawaona, karibuni sana kundi la Elizabeth ambao ni sukari. Karibuni sana madhabahuni pa Bwana. Karibuni sana kundi la Elizabeth. Haleluya. Wanazidi kung'ara na sadaka zao. Mungu wa mbinguni asiwaache, akumbuke mahali ambapo wametoa. Haleluya. Oh, twende, twende. Endeleeni kung'ara madhabahuni pa Bwana. Lakini pia naliona kundi la Esther. Kundi la Esther nalo linasema hatupo nyuma, na sisi tunakuja madhabahuni pa Bwana tukiwa na sadaka yetu nzuri. Karibuni sana kundi la Esther. Haleluya. Wanasema hatubaki nyuma, na sisi tunamtaka Bwana aendelee kututunza na kutulinda. Haleluya.
Gharama na thamani yangu aijua Yesu tu. Maisha na kuishi kwangu ajua Yesu tu. Gharama na thamani yangu aijua Yesu tu.
Tunalo kundi letu zuri, kundi la kina Ruthi ambao ni akina bibi zetu wa kanisani.
Maisha na kuishi kwangu ajua Yesu tu.
Bibi zetu wa kanisani na wao wanasema hatupo nyuma, tunamtaka Bwana aendelee kutulinda na kututunza zaidi, aendelee kutupa miaka mingi, tuendelee kumtukuza Bwana.
Ushindi wangu haupo kwako, upo kwake Muumba. Siwezi shindwa, ninashinda, nina yeye Muumba. Ushindi wangu haupo kwako, upo kwake Muumba.
Haleluya.
Siwezi shindwa, ninashinda, nina yeye Muumba.
Haleluya. Wale wenye kundi namba 1 wakina Dorcas wamefika, wanasema na sisi hatupo nyuma, tunamtaka Bwana na nguvu zake aendelee Turinda na kututunza. Wanasema hatupo nyuma. Karibuni sana wanawake wazuri, watumishi wa Kristo. Haleluya.
Naomba mshike mkono jirani yako, mwambie Mungu akubariki sana. Jamani, Yesu ni mzuri. Tangu saa 1 tuko hapa, yamkini hujaweka hata maji mdomoni, lakini hata tungefika saa 11 huko tayari, kwa sababu ya huyu baba yetu wa mbinguni anayetupenda. Nafikiri ingekuwa ni kusanyiko la muundo tofauti, asingekuwepo mtu hapa. Lakini kuna uzuri kuwepo nyumbani mwa Bwana, ndio maana tumekuwa wavumilivu mpaka sasa. Hebu tumrudishie Bwana utukufu mwingi kwa kututia nguvu na kutuwezesha hata tumefika kilele. Kipekee tunamshukuru Mungu sana kwa niaba ya viongozi wa idara ya wanawake. Hata tungeendelea kuongeza masaa, tungeendelea kushukuru tu, lakini ninashukuru kwa mara moja nikisema Mungu awabariki na wanawake wote wa kanisa hili. Tuonane Jumanne ili tufahamiane vizuri. Mbarikiwe na Bwana Yesu. Kwa muda huu ninaomba tusimame, tusimame watumishi wa Mungu, tusimame, ndio tunaenda kumaliza. Tunaenda kumleta tena mtumishi wa Mungu. Tunaye mama yetu mzuri, amekuwa baraka sana kwenye idara yetu ya wanawake, hajatuacha. Hajasema mimi ni mama askofu, hajasema mimi ni mama mchungaji, lakini anatumika yeye kama yeye, kama mwanamke mtumishi wa Kristo. Tunapata somo kubwa sana kwake. Basi naomba mama yetu unapoendelea kuja taratibu pamoja na baba yetu anayetulea kiroho mahali hapa, kanisa zima makofi mengi kwa Bwana Yesu na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia katika jina la Yesu aliye hai. Wanawake, hongereni sana kwa sikukuu. Hongereni kwa kupendeza pia.
Mungu wetu ametusaidia, ametupendezesha. Kwa Yesu ni kuzuri jamani. Yaani mpaka tunapoteana kwamba huyu ni nani? Wengine yani siwatambui kwamba huyu ni nani. Yaani wote tumekuwa mabinti. Hayupo mzee, hayupo mzee hata mmoja. Wote ni mabinti, kwa hiyo tunapoteana. Mungu awabariki sana jamani. Lakini ni kwa shauri ya nani? Ya Yesu. Yesu anaendelea kutuhuisha na kutufanya upya kila siku. Viongozi wangu mmependeza huko mbele. Mungu awabariki sana. Hongereni sana sana kwa kazi viongozi. Mungu awabariki sana kwa utumishi uliotukuka. Mungu awabariki sana. Mungu hatawaacha, atawakumbuka siku zote maishani mwenu, maana mmejitoa, mmeacha shughuli zenu wiki zima kuanzia Jumatatu mpaka leo. Bwana atakwenda kufidia katika wiki hili. Nasema Mungu awabariki sana. Lakini tuwashukuru pia kwa zawadi nzuri ambayo tumeipokea kama familia. Tunashukuru sana. Tunasema Mungu awabariki. Asante sana.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Niwasalimie tena kwa jina la Yesu Kristo. Sante uongozi wa wanawake pamoja na mchungaji wa idara na kamati ya maandalizi kwa ajili ya shughuli hii. Tunawashukuruni sana sana kwa hili. Jamani, Mungu awabariki. Ni safari ndefu sana. Unajua jambo la kufanya mara moja kwa mwaka ni safari ndefu. Na safari ikiwa ndefu na uchovu na mambo kadha wa kadha, vikwazo na vitu vingi.
Lakini nashukuru sana Mungu kwamba leo mmehitimu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pamoja na kuchoka na mapito yote, lakini sasa jisikie kwamba umemaliza kazi. Jamani, Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Mmeonyesha moyo wenu wa upendo na ushirikiano na mshikamano. Kuvaa sare watu zaidi ya 50 sio jambo rahisi. Ni lazima pawe na maelewano, pawe na mshikamano, pawe na mahusiano. Kwa hiyo kwa sare hizi mlizovaa zinaonyesha ushirikiano na umoja wa idara. Kwa hilo niwapongeze sana, lakini pia nirudi kutoa shukrani kwa ajili ya zawadi yenu ambayo mmeitoa. Mmetupa bahasha na mmetupa vitu. Mungu awabariki sana kwa vyote mlivyovifanya. Jamani, Bwana asifiwe. Pia kwa wazee wa kanisa mmetoa ushirikiano na hatimaye tumemaliza haya. Najua kwenye taratibu za wanawake kunakuwa na miingiliano pia, labda zamu za wazee na kadhalika, lakini tumefuzu, tumemaliza. Kwa hiyo niwatakie safari nyingine mpya ya kuanza mwezi huu mpaka tena mwaka kesho. Jina la Bwana ibarikiwe. Msichoke kutenda mema. Nyumbani mwa Mungu mna kazi nyingi, lakini neno linasema mtu akimtumikia Mungu, Mungu atamheshimu. Kwa hiyo pokeeni heshima ya Mungu. Mungu akikuheshimu, baraka zote na mema yote yatakuwa juu yako. Kwa hiyo nabariki chama hiki cha wanawake kwamba Mungu awabariki, awatokee na awajaze, na abariki nyumba zenu, abariki ndoa zenu, abariki watoto wenu, na vyote mlivyo navyo vibarikiwe. Neno la amani. Baada ya maneno haya sasa nikuage, nikutakie amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe juu yako, na kuanzia kesho milango ya mbinguni ifunguke kwenye shughuli zako, na kazi yako iende vizuri. Kwa hiyo nenda ukafanikiwe, wiki hili likafanyike kwa baraka. Asante sana. Tuende na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tuna neno moja hapa, katibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusiondoke wanawake, tunaomba tupate picha za kumbukumbu. Tutapiga picha hapa nje, huku parking huku. Kwa naomba mchungaji kiongozi, wachungaji wasaidizi na viongozi wa kanisa na viongozi wa idara wote na wanawake wote kwa ujumla, naomba twende hapa nyuma tupate picha. Mungu awabariki sana, tukutane mwakani. Asanteni.